Tuelekee maeneo ya pwani. Utalii Malindi katika kaunti ya Kilifi umepata pigo kutokana na uchafuzi wa mazingira. Wawekezaji maeneo hayo wanasema sasa hoteli nyingi zimesalia bila wateja kwa siku nyingi, kwani watalii wamehamia maeneo kama vile Mombasa na Diani katika kaunti ya Kwale.
Utalii katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, ulianza kwenda kombo wakati uchafuzi kwenye bahari uliposhamiri. Wawekezaji ambao wamekuwa hapa tangu jadi na wakati biashara ilikuwa donge nono, na wakati huu ambapo sasa inakumbwa na mawimbi, wanasema lililochangia sana hali hii ni uchafuzi wa mazingira. Kuu hapa ni mchanga unaoingia baharini kutokana na maji ya mto Sabaki.
Soil erosion imekula, tunakata miti. Ukiangalia hizi frame hapa, hizi zote zimetoka kwenye miti. Miti imeanguka yote, na hii miti kama mimi kusema kweli, mimi nimezaliwa hapo kwenye paki, na hii miti imepandwa kitambo. Na niliposema kuhusu environmental problems tuliziona zile, tukateta hapa, tukateta, watu wakaja wakatuambia kwamba haiwezekaniki, itabidi iwe hivyo hivyo. Wale ma British ambao wako kwa hii area yote wanakuja wanatuambia what happened.
Malindi siku zile ilitambulika kama kivutio kikubwa cha watalii, wakati hoteli zilijaa kwa asilimia 98. Sasa maeneo kama ya Mombasa, Watamu na hata Diani katika kaunti ya Kwale yamechukua nafasi iliyomilikiwa na Malindi kwa siku nyingi tu.
Hoteli karibu takriban karibu hoteli 80 au 60 zimefungwa kabisa, kwa sababu hali imekuwa mbaya kabisa, hali ya uchumi.
Zamani nilikuwa nikishika kama ikifika kama saa 5 hivi na kama shilingi 5,000 nilikuwa nimeshaenda zangu nyumbani kufanya bajeti zingine za nyumbani za kawaida. Lakini siku hizi hata hiyo euro yenyewe nimepeza kuiona, hata nikiona naweza ona ni fake.
Tatizo jingine linalolemaza utalii Malindi ni majumba kuukuu ikilinganishwa na maeneo mengine, majumba ambayo watalii wanahofia kuyatumia wakati wa kitalii. Maji ya Bahari Hindi husemekana kuwa ya rangi nyekundu kutokana na mchafuko wa mazingira katika mito inayoelekeza maji yake baharini humo.
Biashara yetu kidogo imeshuka. Kushuka kwa biashara yetu kuna matatizo kadhaa ambayo tunaweza kusema kwamba utalii umeshuka kwa sababu mpangilio wetu wa kufanya advertisement ya kuleta watalii Malindi inafanywa kimtu ama kikampuni, si kama sisi sote wawekezaji kwenye upande wa utalii hatujakuwa pahali pamoja tukasema kwamba tunaweza kuwa tukakaa pamoja tukasema tukauza package kama vile Watamu wanauza.
So wageni wanapenda clean beaches. Pia washikadau wa Watamu pia uzuri tunafanya mambo ya pia ya mazingira, local community groups kama hizi za baharini zinafanya usafi, so wageni wanapendelea hayo maeneo ya Watamu.
Pigo kubwa zaidi ni pale wafanyabiashara Malindi wanakosa njia za kuu za utalii eneo hilo na badala yake wanauza kazi zao binafsi. Hatua zote hizi zimechangia kulemaza utalii na inahofiwa huenda hali ikawa mbaya hata zaidi siku za usoni. Kwa sasa hoteli nyingi humu hazina watalii, biashara imegonga mwamba.